Francis Atwoli ayaa yidhi Ruto wuxuu isticmaalay maamulkiisa si uu u baro qaybta qandaraasyada dawladda ay bixiso, taas oo Kenyaan badan ku keentay niyadjab maadaama ay waayeen qandaraasyadii ay ka heli jireen dawladda. Atwoli ayaa hadalkiisa ku daray in shacabka Kenyaankaha looga baahan yahay inay ka fikiraan aayaha dambe ee dalka, islamarkaana ay doortaan qof ku habboon hoggaanka dalka.
Mimi ni mtetezi wa vyama vya wafanyikazi na mimi sio mwanasiasa, na ni lazima jukumu langu na wenzangu katika vyama vya wafanyikazi, ni lazima tujue ni nani anaweza kuchukua serikali atengeneza ajira kwa watoto wa Kenya wanaotoka katika shule na wale ambao wamehitimu kazi zingine, si namna hivyo? Mimi mwaka wa 2014 niliambia Wakenya ya kwamba William Samoei Ruto hatakuwa president. Sababu yake ni kwa nini? Mtu akiwa deputy president na anachukua simu anapigia mtu mdogo katika department ya procurement kwa wizara yeyote ama shirika la serikali, anamwambia hii tenda ni lazima umpe bwana fulani, hii shamba kwenda angalia kama haina mtu, andika jina la bwana fulani. Hii hoteli imejengwa mpya na Muhindi, kama huniuzii basi mimi nitachukua na nguvu. Hii shamba iko pahali fulani, kama hunipi nitachukua na nguvu. Na mimi nikasema, ukiwa mlavi namna hivyo na vitu vya wananchi, Mungu Mwenyezi Mungu yule sisi tunaomba, tunaabudu, naenda msikitini, Wakristo wanaenda kanisani kuomba, hawezi kupa nafasi ya kuwa kiongozi wa nchi. Na nikasema yeye hatakuwa president, na kama ingelifuatwa sawasawa, nilisema hivyo, yeye hangelikuwa kwenye sanduku la kura, kwa ajili ya hoteli yake inasimama kwenye shamba la serikali. Na nyinyi nimemuonya mara nyingi wale wanaoniona, na tena akikuja hapa mnampigia makofi, ama watu yake wamesimama hapa wanamdanganya, mtawapa kura. Ukimpa kura wewe ni mshenzi sana, shenzi sana.